Leo kwa mara ya kwanza kabisa tumegundua kwamba kumbe Aaliyah bado alikuwa na kinyongo kikubwa sana na Zuchu, na moja kwa moja kuna kitu ambacho ameandika leo ni kama anataka alipize kisasi kwa Zuchu, na of course kama ambavyo najua Zuchu ndiye ambaye alimuiba Diamond Platnumz kutoka mikononi mwa Aaliyah. Aaliyah na msanii Diamond Platnumz walikuwa vizuri sana kipindi cha 2021 pale 2020, lakini baadaye alivyoingia Zuchu tu Aaliyah na Diamond Platnumz mapenzi yao yakapungua, na baadaye Aaliyah akaamua aondoke Dar es Salaam na kuelekea Arusha. Amekaa Arusha zaidi ya mwaka mmoja, lakini sasa hivi Aaliyah amerudi kwa mara nyingine tena Dar es Salaam na anafanya kazi yake hapa Dar es Salaam. Moja kwa moja Zuchu ajiandae, kwa sababu kuna kitu ambacho Aaliyah ameandika leo. Watu wengi wanasema kwamba Aaliyah ana mpango wa kurudisha kisasi kwa Zuchu. Unajua Zuchu alishasahau na hali hizi pengine labda Aaliyah ameshamsamehe na vitu kama hivyo, lakini Aaliyah amesema bado sijakusamehe na kisasi lazima nikulipizie. Hapa juzi hapa Zuchu alitupostia picha moja hapa akituonyesha kwamba anaumwa, hali yake si nzuri, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zuchu pengine anasumbuliwa na pressure kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz inaonekana kabisa bado anamsumbua Zuchu, na juzi tu hapa kuna habari moja ambayo Mange Kimambi ameposti, amesema kwamba Diamond Platnumz amechafua hali ya hewa, na jana ndo hivyo Zuchu anaumwa. Sasa Aaliyah amesema licha ya wewe kuumwa lazima nikulipizie kisasi. Kuna hii hapa picha ambayo Aaliyah ameposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, inamuonesha mwanamke ambaye anajiremba hapa, na huyu mwanamke pale chini kwenye caption imeandika maneno yafuatayo, imesema mshikilie mume wako, ninatoka nje sasa hivi. Hii ni picha ambayo imepostiwa na Aaliyah, na moja kwa moja hapa ni kama anamtaarifu kwamba Zuchu awe makini na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye akitoka tu nje na akibahatika kukutana na msanii Diamond Platnumz, basi moja kwa moja hapo hawezi tena kumuonea huruma Zuchu. Hilo ndo jambo ambalo Aaliyah ameweza kuandika moja kwa moja, na hapa chini kuna baadhi ya comments mbalimbali. Watu wengi sana wanasema Aaliyah, huu ni muda wako wa kulipiza kisasi kwa Zuchu kwa kile kitu ambacho alikufanyia, kwa vile vitu ambavyo alikufanyia. Unajua Aaliyah bwana alikuwa ana imani kubwa sana na msanii Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa ana imani kubwa sana na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kile ambacho Aaliyah anadate na Diamond Platnumz, familia ya Diamond Platnumz ilikuwa vizuri kabisa na ilikuwa inatamani sana Aaliyah na Diamond Platnumz wafunge ndoa, na mara kwa mara Aaliyah alikuwa anashinda pale nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, alikuwa anapika pale, anafanya kila kitu kama mke. Lakini kwa baadaye ndo hivyo Zuchu alivyoingia tu na Zuchu alivyotumia utundu wake wa Zanzibar moja kwa moja, Aaliyah ndio chanzo cha yeye na Diamond Platnumz kuachana na Zuchu kuendelea na msanii Diamond Platnumz katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini watu wengi wanasema sasa hivi ni muda sahihi kabisa kwa Aaliyah kurudisha kisasi kwa Zuchu kwa kile kitu ambacho Zuchu alimfanyia Aaliyah. Basi hapo chini tukutane na utaweza kuandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hans David HD. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.